Sayuni ni mahali pa Bwana. Katika Obadia 1:17 anasema kwamba Zayuni kuna ukombozi, Zayuni kuna wokovu, na katika Zayuni watu watapata urithi wao. Bwana asifiwe sana. Na hapa neno la Bwana linasema kwamba wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka, huendelea toka nguvu hata nguvu. Huonekana Zayuni kila mmoja mbele za Mungu. Tumekuja Zayuni kuonekana kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi huyasikia maombi yangu. Kwa hivyo atasikia maombi yetu, na ni Mungu wa Yakobo usikilize. E Mungu wa Yakobo usikilize. E Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame uso Masihi wako. Masihi ni mtiwa mafuta wa Bwana. Na kama wewe umeitwa na unaitwa kwa jina lake, wewe ni Masihi wake. Kwa hivyo yeye hukutazama. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Daudi anaposema hivi, anapenda kuwa katika uwepo wa Bwana. To be in the presence of the Lord. Ni kupenda kuwa mahali pa Bwana, kuwa katika ushirika na Bwana, kuwa mahali nguvu za Bwana zinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu na mishale ya adui. Na Bwana ni jua lako. Kwa hivyo atakuangazia. Na Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ee Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mtembeo huu wa Bwana, mtembeo huu wa wokovu, in our walk with God, kutembea na Bwana. Hatutembei vile tunataka kutembea, tunatembea vile Bwana anapendezwa tutembee. Bwana asifiwe sana. Na Bwana ana njia zake, ana amri zake ambazo inafaa tuzifuate ili tuweze kuenenda kwa hizo amri. Tutampendeza kama tutazishika amri zake na kutembea kulingana na mtembeo wake. Katika kitabu cha Wagalatia 5:16, Wagalatia 5:16, neno la Bwana linasema kwamba Wagalatia 5:16, tutembee mtembeo wa Bwana. Basi nasema Wagalatia 5:16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hapo hampo chini ya sheria. Basi anaendelea na matendo ya mwili. Bwana asifiwe sana. Mtembeo wa Bwana, the walk of God. Tukitembea kwa Bwana, kwa sababu Bwana wetu ni Mungu, yeye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ametuonyesha njia tutakayoitembelea. Kwanza yeye ametukomboa, ametuita. Neno la Bwana linasema kwamba alikuja Israeli kwa watu wake, kwa Wayahudi, lakini walio wake hawakumtambua, bali wote waliomtambua, waliomkubali, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Na kama wana wa Mungu wana uwezo wa kufanya, uwezo na mamlaka. Bwana asifiwe sana.
Na kuonyesha kwamba una uwezo na mamlaka, lazima uwe kama yeye, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwaminifu sana, na alipotuumba kwa mfano wake, anataka tuwe kama yeye, tuonekane kama yeye. Na katika Wahibrania 12, no, nimepotea kidogo, I think 14:12, anasema kwamba yeye ni mtakatifu na anataka utakatifu kutoka kwetu. Anataka utakatifu kutoka kwetu. Bila utakatifu hatuwezi kumpendeza yeye. Sorry, ni 12:14. Wahebrania 12. Wahebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana asifiwe. Anasema vitu vingi sana. Bwana anataka tuwe watakatifu kama yeye ili tuweze kumuona. Katika mtembeo huu anataka tutembee jinsi anavyotaka. Nilipokuwa nikiangalia kukua, in English inaitwa growth. Andika growth. Unaweza kuandika kutoka juu, growth. Kukua, growth. G R O W T H. Growth. Kwa sababu tunaposoma kitabu hiki cha Wagalatia, tunapoendelea anaongea juu ya tunda, matunda. Na tunda huwa kutoka kwa mbegu, si ndio? Mbegu. Mbegu, tunapanda mbegu na mbegu ikamea, kisha ikitosha, inafika mahali ikisha komaa inaanza kutoa matunda. Bwana asifiwe. Na ile mbegu tuliyopandwa nayo ya wokovu ni huo, tunatakana tutembee katika njia zake, tutembee kwa Roho. Tukitembea kwa Roho, mwili hautakuwa na mamlaka ndani yetu. Tutaweza kunyamazisha mwili. Na hiyo ndiyo mamlaka aliyotupa. Tunaweza kukataa dhambi. Ndio sababu anasema tuwe na amani na watu wote na tutembee kwa tuwe watakatifu, kwa sababu bila hiyo hatuwezi. Katika kitabu cha Warumi 8:14 inasema kwamba wote wanawake ni wale wanaoongozwa kwa Roho. Wale wanaoongozwa kwa Roho. Sijui kama Joy umepata, unaweza kutusomea. Those that are led of the Spirit, they are the sons of God. Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Na tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, tutatembea kwa huyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukitaka tukue ili tuweze kuzalisha haya matunda, lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoendelea hiyo Wagalatia, tunakuwa alafu tunakuwa na matunda. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kila wakati, mwili na roho hupingana. Tumesoma mwili na roho hupingana, kuna vita. Na katika vita, tunapo kama Wakristo tuna vita. Na hivi ili tuweze kushinda, lazima tujue kuna hivi vita. Kila siku unapoamka kuna vita. Vita ya kushuka. Tunatakana tusulubishwe, si ndio? Mwili upate kusulubishwa ili Roho wa Bwana apate nafasi ndani yetu. Sema mwili wangu usulubishwe. Tamaa za mwili zisulubishwe ili Bwana apate nafasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapousulubisha mwili tutaweza kukataa dhambi. Na tunapokataa dhambi Bwana atakaa pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika mtembeo huu tunajua matendo ya mwili na matendo ya Roho. Bwana asifiwe. Na hayo hutoa pia matunda. Bwana asifiwe. Kwa Kwa hivyo tutazaa matunda kulingana na mbegu iliyopandwa. Kwa sababu unaweza kupanda maharagwe ukapata mahindi. Utapanda maharagwe upate mahindi. Nyinyi huwa mnapanda. Bwana asifiwe sana. Ukipanda maharagwe unavuna maharagwe. Kwa hivyo kilichopandwa tutaona matunda yake juu, si ndio? Na tunapookoka tunabadilika. Tunafaa tubadilike. Tuache matendo ya dhambi. Tuache, kwa sababu it is total conversion. Tunabadilika kabisa. Tunabadilika, ulikuwa unaenda huku na unabadilika unaenda huku, si ndio? Kwa sababu Bwana hana upendeleo. Bwana asifiwe sana. Anasema yeyote atendaye haki, hiyo iko katika Matendo ya Mitume 10:34-35. Yeye hana upendeleo. Bora tufanye haki na kumcha yeye. As long as we do what is right, what is just. Bwana asifiwe. Atapendezwa na sisi. Kwa hivyo katika mtembeo huu tumesoma katika hiyo Zaburi kwamba wataongozwa, wanapenda kuwa katika uwepo wa Bwana, wana njia zipendazo kwenda Zayuni. Na nimesema Zayuni ni mahali pa Bwana. Wewe mwenyewe ni Yakobo, mwana wa Mungu. Maisha yako unatakana uishi kama Yakobo. Bwana asifiwe sana. Lakini Zayuni ni mahali tunaenda kukutana na Bwana, ni mlima wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo matendo yako yale yanayoonekana huko nje, vile ninavyoongea, vile ninavyovaa, vile ninavyosema, inampendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia muandike growth, si ndio? Umeandika growth, eh? So, kwa hivyo G inamaanisha go to God in prayer. Kumwendea Bwana katika maombi. Go to God in prayer. Kumwendea Bwana katika maombi ili tuweze kukua. Tujifunze kumwomba Bwana. Lazima uwe na wakati wa kwenda na Bwana, wa kusoma, kuongea na Bwana. Kuomba ni kuongea na kumsikiliza. Bwana asifiwe. Yeye pia wakati mwingine ndani ya roho yako kuna roho wa Mungu ndani yako. Huyo roho atakuambia kitu, kwa sababu he will convict you. Kama umekosa atakuambia, si ndio? Kwa hivyo twende kwa Mungu. O, obey, kutii. Obey the word of God. Oh, kuna R, read the word of God. Sorry, asante. Kuna G, go to God in prayer. Kuna R, read the word of God. Na kwa sababu neno la Bwana ndiyo linatuongoza. Katika Yohana 8:32 nasema kwamba mtalijua neno na neno litawaweka huru. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Bwana tunapolijua litatuweka huru, na sio tu kulijua bali tu we obey. Kwa hivyo O ni obey the word of God. Obey the word of God. Growth. Na ninapotii neno la Bwana, ninapoomba na kusoma neno la Bwana, nina uhusiano na Bwana. Na ninapolitii hilo neno nitabadilika, si ndio? Kwa sababu neno ni upanga. Kwa hivyo mahali kuna kakitu kamemea ambapo hakatakikani, neno litasaidia kukata, si ndio? Neno pia ni moto, huwa linachoma, si ndio? Takataka itachomwa. Bwana asifiwe. Tunaposoma is it John 15 inavyosema mimi ni mzabibu, eh? Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Tawi lililokauka hufanya nini? Hukatwa. Baada ya kukatwa huchomwa. Yes. Kwa hivyo kama mti, neno la Bwana litakusaidia. Tabia mbaya zitatoka. Kwa hivyo utapokea ukombozi. Neno la Bwana litakusaidia polepole. Kwa sababu pia Yakobo anasema kwamba neno la Bwana ni mira. Mira ni kioo. Unapojiangalia unaona vizuri. Na kama kuna kitu hapa unatoa. Bwana asifiwe sana. So there is growth. Tumefika wapi? Na utabadilika, si ndio? Na ukibadilika si inaonekana. Si inaonekana. Na inapoonekana si utaambia mtu.
So you witness, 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 utakuwa shahidi. Witness ni shahidi. Utamwambia mwingine, utamshuhudia mwingine siri ya kubadilika kwako. Bwana asifiwe. Utamwambia ni hili neno limenibadilisha. So we must grow. So we learn to witness. Ambia Mungu, ambia jirani. Huwezi tu kunyamaza ati mimi nimeokoka. Sasa ndio sababu tuko ulimwenguni, ili wengine wote wajue, na baada ya kujua pia waweze kubadilika, ili Kristo aje. Bwana asifiwe. Anataka aje kama wote wamelijua neno la Bwana. Elsewhere katika Biblia inasema the world will be filled with the knowledge, yani dunia yote itajua, itajazwa ujuzi, neno la Bwana, vile maji yanavyojaa katika ziwa. Bwana asifiwe. Hivyo hiyo ndio mapenzi ya Bwana. That is the will of God. Growth. So tuko kwa witness. Oh, tumefika kwa T. T is the truth. Truth. Katika kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 6, inaongea juu ya silaha za Bwana. Silaha za Bwana. Inasema tuvae silaha za Bwana. Kuna chepeo ya wokovu kwenye kichwa. Hiyo ni Efeso 6 kuanzia 10. Inasema vita vyetu sio vya kimwili, hatupigani na mwili bali nguvu. Na lazima tuvae. Na tulianza kwa kusema kwamba tuko katika vita, si ndio? Sasa mshipi wa ukweli, the belt of truth, inashikilia yale ambayo unayajua. Bwana asifiwe sana. The belt of truth. Na huu ukweli ni neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Ukweli inaotufaa tuushikilie, ili mtu akisema unakataa, hayo sio ya ukweli. Paulo katika kitabu cha Wafilipi 4:8 anasema, na mambo haya muyafikirie. If there be any virtue, fikiria mambo mazuri, mambo yaliyo kweli, yaliyo na staha, habari njema. Bwana asifiwe sana. If there be any virtue, think on these things. Hiyo ni Wafilipi 4:8. Lakini tukijua ukweli, tukiwaza ukweli, hatutayumbishwa yumbishwa. Bwana asifiwe sana. Hatutayumbishwa yumbishwa na hadithi za watu na wanaitwa false prophet, eh? Manabii wa uongo na walimu wa uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukilijua neno la Bwana, tukilishika na to meditate upon it. Joshua anaambiwa kwamba katika Yoshua 1:7 anasema, na usiende kinyume, usiende kishoto ama kulia, ulifuatilie, ulitafakari usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa hilo neno litakuongoza na utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. So the word of the Lord is a belt. Inashikilia, inakushikilia. Kwa hivyo nguo yangu haiwezi kuanguka kwa sababu nimeweka mshipi. Bwana asifiwe sana. Then tuko wapi? Tuko H. H. Wagalatia, Paulo ameambia Wagalatia muongozwe kwa Roho Mtakatifu. Tumemaliza. Tuongozwe kwa Roho Mtakatifu. So ndio hiyo tunaongea about. That's what we are talking about. Tunaongea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu, hatutafurahisha mwili, tutamfurahisha Bwana na atakaa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 3. Wakolosai 3 1 hadi 3 inasema kwamba if you have been risen with Christ, kama mumefufuka na Kristo. Tusomewe hapo tafadhali. Wakolosai, Colossians 3:1 to 3. Yes, Dada Joy.
Neno linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu,
Yaliyo juu, Kristo aliko
Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirini yaliyo juu,
siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Mlikufa Asante. Mlikufa, you are dead. Katika Matendo ya ufu ama matendo yaliyokufa yanakufa. Unapoamka tunasema wewe ni mtu mpya, si ndio? Katika 2 Corinthians 5:17 inasema kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mambo yote yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Yamekuwa mapya kwa sababu Kristo ameishi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Kristo anapokaa ndani yetu, yeye huonyesha taa yake ndani yetu. Tumesema kwamba Bwana atakuwa jua lako. Bwana asifiwe. Tumesema kwamba Bwana atakuwa jua lako na tena atakuwa ngao yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo jua linaangaza. Linapoangaza ndani yako, tutasema vile mzee husema, Mzee David. Bwana asifiwe. Mzee David, wewe husema arise, arise and shine. Simama, inuka, uangaze. Na huwezi kuangaza kama hakuna moto, si ndio? Kwa hivyo huu moto ni Kristo. Kristo akikaa ndani yako, kwa sababu yeye neno, unajua Kristo ndio neno. Hilo neno likikaa ndani litakuwa moto, litakuangazia. Na linapokuangazia watu wataona huo mwanga, si ndio? Wanapoona huo mwanga watatukuza Mungu wako. Bwana asifiwe sana. So we are witnesses. Sisi ni mashahidi wa kazi ambayo Kristo, nataka mawazo yote hapa. Sisi ni mashahidi kwamba Kristo yuko ndani yetu, si ndio? Na kama Kristo yuko ndani yetu, hiyo nuru yake inafaa ionekane katika maisha yetu, katika matendo yetu, katika maongeo yetu, katika njia zako. Bwana asifiwe. Unapokaa, unajua wakati kuna nuru hata kidogo, wakati wa giza, utaona pale kuna kakitu, si ndio? Si ndio? So hiyo nuru lazima hata kama ni kadogo itaonekana. Lakini ikitiwa moto inakuwa, ikitiwa hewa nyingi inakuwa kubwa. Bwana asifiwe sana. So we need to grow. Bwana asifiwe. Inafaa tukue kwa sababu Bwana anatutegemea sisi. Anatutegemea sisi kama mashahidi ili watu wengine wajue juu ya Kristo. Bwana asifiwe. Wajue juu ya Kristo. Kwa sababu anasema anapoinuliwa yeye atavuta watu kwake. Bwana asifiwe. Anapoinuliwa, na tunamuinua wakati tunatenda matendo mema. Kwa hivyo tuchunge matendo yetu, tusije tukawa tunalitia giza kwenye nuru ambayo Bwana ameweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninashukuru Bwana. Sijui kama mmepata kakitu. Umepata kakitu. Umejifunza. Umejifunza. Tumejifunza nini? Umejifunza nini? Ndugu Michael. Unaitwa Michael. Ndugu Michael. Umejifunza nini? Umejifunza kukua. Sasa hizo vitu zote. Kwa hivyo huwezi kukua bila kuomba, huwezi kukua bila kusoma neno na kulitafakari, huwezi kukua bila kulitii neno, to obey, na huwezi kukua. Unapokuwa unapata ujasiri. Unapopata ujasiri unawaambia wengine, si ndio? Unakuwa shahidi wa Kristo. Baada hiyo, kwa sababu unatembea, you have confidence. You have confidence. Neno la Bwana ni ukweli na linakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Unatembea kwa uhuru kwa sababu neno limeshika nguo zako. Bwana asifiwe sana. Alafu finally tumesema unatembea katika Roho. Ukubali kuongozwa na Roho. Na Warumi imesema kwamba wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waambie mwili, Mungu akusaidie mwili wako upate kushuka. Ushuke kabisa ili Bwana aweze kutawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yes, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio kufisha mwili. To crucify the flesh. That kufisha mwili ama kusulubisha mwili ili Bwana aweze kuonekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hayo ndiyo tumesoma katika mtembeo wa Bwana, kukua katika Bwana na kutembea katika njia zake. Bwana asifiwe. Alafu Wakolosai 3:16 inasema kwa chochote unachofanya Kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tufanye kwa utukufu wa Mungu, na tumesema utukufu wake utatuangazia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame.